Nayakumbuka maneno haya wakati unaendelea kutafakari. Roho Mtakatifu akiwa katikati yetu. Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 18 na 19, naomba utafakari haya maneno. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mtaniona. Sehemu inayokuja ni muhimu sana, uisikie na kuitafakari. Inasema, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Turudie maneno haya, na kwa sababu mimi ni hai. Rudia, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako Mfalme. Ulipokufa pale msalabani, Yesu Kristo uliachilia na neema ya wokovu. Yesu Kristo uliachilia na neema ya sisi kusamehewa dhambi. Yesu Kristo uliachilia na neema ya maisha yetu kuwa hai. Leo hii Mungu wa rehema umefufuka, hakika na sisi tu hai, maana unasema kwa vile wewe uko hai na sisi pia tuko hai. Sante kwa ajili ya ibada inaendelea. Sante kwa ajili ya kusifu na kuabudu ambapo Mungu tumefanya siku ya leo tukisherehekea wewe uliye Pasaka wetu. Sante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye tumekuwa naye tangu siku ile ya Ijumaa, na jana akatufundisha neno la kutubu, lakini pia na tuiamini Injili ambayo ni habari njema. Sante Mungu wa rehema, ninakwenda kumkaribisha sasa ili akalete ujumbe mwingine mzuri, ujumbe wa Pasaka mwaka 2025. Yesu, tunakuhimidi na kukushangilia sana. Pale ulipo, nyanyua mikono yako juu. Simshangilie mwanadamu, mshangilie Yesu, mtumishi wa Mungu anapokuja mahali hapa. Haleluya! Haleluya! Karibu mtumishi wa Mungu, karibu mtumishi wa Mungu. Nilisahau kukwambia, wengine wanamfahamu, wengine hawamfahamu. Anaitwa Ebeneza, na kama nilivyomtambulisha siku ile, Ebeneza ni kijana wetu wa nyumbani, kwa maana kwamba amekuwa karibu sana nasi, ametokea Dar es Salaam. Ebeneza amekuwa msaada pia kwetu binafsi kama familia. Ebeneza ni mtumishi wa Mungu katika zile huduma tano, mimi ninamweka kwenye huduma ya ualimu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kijana wangu Ebeneza, karibu sana na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Tuweze kufuatia kwa mbali. Juu ya mlima uliwekwa mti uliodharauliwa, msalaba huo naupenda sana, hapo Yesu katufilia. Naupenda msalaba huu, nitashinda kwa nguvu zake. Naupenda msalaba huu, oh, taji nitapewa.
Wimbo alafu tutatuwekea mziki wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Tafutie wimbo, tutauimba vizuri baadaye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Leo tunasema ni Jumapili ya Pasaka. Kama mnakumbuka, Ijumaa ya Pasaka iliitwa Ijumaa Kuu, na tukasema ilikuwa ni Ijumaa ya sadaka, ya sacrifice, ya dhabihu, ambapo tunaona Mungu akitoa dhabihu ya mtoto wake ampendaye. Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa hasa.
Milele.
Mungu pale amemtoa mwanae sadaka, yaani kamwadhibu, kampiga kwa ajili yetu. Ile ilikuwa ni Ijumaa Kuu na tulijifunza mambo mengi. Naamini tutaendelea kujifunza, utajifunza kusoma neno la Mungu, lakini pia naamini mchungaji atakufundisha zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Jumapili ya Pasaka tunajifunza habari za kufufuka kwa Yesu. Kufufuka kwa nani?
Yesu.
Yesu hakufa alafu akaoza, lakini alipokufa alienda kuzimu. Alipoenda kuzimu akamnyang'anya shetani funguo za mauti na za kuzimu. Kwa hiyo shetani tena hana mamlaka hata kule kuzimu. Ndio maana neno linasema Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni huko aliko malaika, vya duniani na sisi tuliko hapa, na vya chini ya nchi huko kuzimu, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kumkiri Yesu ni Bwana, utamkiri ukiwa hai. Kama hautaki utamkiri wakati unaelekea kule. Hata mashetani wanamkiri Yesu tena kwa kutetemeka. Si mnayo habari? Yeah. Wewe unaweza usijue jina la Yesu lina nguvu kiasi gani au lina moto kiasi gani, lakini mchawi anajua. Mchawi anajua huyu Yesu ukimtamka na ukimbeba kweli kweli anajua. Lakini wameshafungwa na shetani, wanashindwa kuja. Lakini ukimhubiria Injili wanakuja. Kuna mtumishi mmoja baba anaitwa Rebecca Brown, alipewa hiyo neema ya kuwasaidia watu ambao wako kwenye vifungo vya shetani, anawaleta, anawaleta, anawaleta. Kuna shida nyingi, lakini wanakuja kwa sababu kule wanatamani kutoka, lakini wanaogopa, hivi nikitoka nikienda hapo kanisani Yesu atanilinda? Ndio swali wanalojiuliza, kwamba akitoka kwenye uchawi na ushirikina wake, akija humu kanisani Yesu atanilinda? Sasa hawajui. Wewe nenda mwambie Yesu atakulinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa mimi leo nimefurahi sana, nimefurahi sana. Tusome Ufunuo 1 mstari wa 18. Tulisoma jana kidogo, lakini nataka turudie tena kwa kifupi. Nitaanzia mstari wa 17. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akasema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu amemtokea Yohana kule kisiwa cha Patmo. Anamwambia usiogope, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na nilikuwa nimekufa, lakini nipo hai, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Kwa unapokutana na mtu ambaye ana vifungo vizito, mwambie don't worry, our Jesus is able. Mwambie our Jesus is able. Ongeeni Kizungu. Our Jesus is able. Tena mwambie my Jesus Christ is able.
My Jesus Christ is able.
Hey, ongee bado kutana na mzungu, mwambie my Jesus is able. He can help you. Akiendelea kuongea no, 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 unamleta kwa mchungaji. Unamwambia hapo kuna lugha ongana kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalau una neno moja, my Jesus is able.
Ana nguvu. Jana tumemsoma pale. Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Hapa anasema nilikuwa nimekufa. Ile kufa ile, Yesu is so funny. Yaani ukitaka kwenda mbinguni, sasa hivi ukitaka kwenda mbinguni inabidi urest in peace, si ndio? Yaani sasa hivi ukitaka kwenda mbinguni inabidi nife, si ndio? Kwa sababu katika ulimwengu wa nyama ukitaka kuhama uende kwenye ulimwengu wa roho, yaani unataka kufa, ukitaka kwenda mbinguni inabidi ufe, mwili ufe ndio uende. Hata kwenda kuzimu inabidi ufe ili uende. Kwa Yesu alichokuwa amekifanya ni principle, ni kanuni iliyo kwamba anautoa uhai wake kwa ajili yako, lakini anasema naenda wapi? Yeye alipotoka pale hakwenda mbinguni moja kwa moja, alienda kuzimu, akamnyang'anya shetani funguo za mauti na za kuzimu. Embe wewe, sasa nyanyasa watu, unatesa sana. Tangu umemdanganya Adamu na Hawa mpaka leo unawanyanyasa, kamnyang'anya funguo na mamlaka. Kwa sababu Mungu alivyotuumba, niliwaambia jana kwamba tulikuwa tumewekwa katika level ile ile ambayo alikuwa nayo Yesu. Level ya Adam na Hawa ilikuwa ni level alikuwa nayo Yesu. Lakini shetani akawa mjanja, kwa sababu Adamu niliwaambia kwamba aliumbwa tu akiwa mtu mzima. Kwa hiyo hakuwa na experience ya kupambanua mambo mengi. Yesu yeye alibahatika, alizaliwa mtoto akajifunza mambo mengi mpaka anakuwa mtu mzima, ana hekima, ana maarifa, ameshakomaa akili. Kwa hata shetani akimjaribu ambia, imeandikwa, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, imeandikwa, analetewa sio kitu, imeandikwa, usimtamani mke wa jirani yako. Jamani, nimwambia hakuna dhambi yoyote humu duniani ambayo utasingizia mbele za Mungu kwamba yaani ile ilikuja kwa bahati mbaya baba, nilijikuta tu nimevua nguo, yaani ulijikuta tu. Yaani hapana, kila kosa unalolifanya unalijua kwa akili yako, nafsi yako inalijua na roho yako inajua. Na kama ingekuwa unasaini mkataba, kuna sehemu tungekukuta umesaini. Shetani ni mwanasheria mzuri sana. Shetani ni mwanasheria mzuri. Uwezo ukamwambia shetani, nimekuuzia hichi kiwanja hapa hivi. Naambia, umeniuzia? Baki sasa analeta dokumenti, msainishiane. Hata mimi ukiniambia bwana Ebeneza, hichi kiwanja tunakupa ni cha kwako. Naambia, sasa hivi serikali za mtaa kisha nikijenga hapa sasa itanisumbua. Kwa hiyo nafanyaje? Naleta madokumenti, baba mchungaji, si mmenipa hichi kiwanja, hebu tusainishane hapa. Ili kesho kesho nakutua mzee mkanisumbua. Mzee wa sharika hapa atakuja hapa na magugu yake anasema toka. Kwa ili yasitokee hayo, nataka tusainishiane kabisa. Ili shetani akutendeshe dhambi wewe, anahakikisha umesaini. Kisheria umesaini, yani umeingia mwenyewe kwa kutaka. Na ndio maana tunaporudi kutubu tunajuta. Kwa hiyo hata siku moja usiseme shetani amejiinua, ila sisi tumempa nafasi wenyewe tumempa nafasi yenyewe ya kutunyanyasa. Sasa kule Adamu alimpa shetani nafasi, ndio maana Yesu akaja kuturudishia. Mathayo 28:18 na tulisoma jana kidogo. Yesu akaja akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na maana yake nini? Alipokufa msalabani akazichukua dhambi zako. Alipokata roho akasema, haya dunia nimemaliza, twende sasa huko dawa. Anamfuata huyo huyo mfalme, anajiita mfalme wa dunia hii, anamfuata huko huko kuzimu. Shetani anashangaa, ndio mwana Mungu anakujaje huko kuzimu? Hakujua. Yaani hakujua, ndio maana nimewambia ilikuwa ni siri. Yaani angeambiwa angepambana asije. Hakujua kwamba Yesu anaenda kuingia chumbani huko kuzimu kabisa. Ai, imekuwaje tena? Ashangaa, alikuwa anafurahia, nimeliwa, nimeliwa, nimeliwa. Kumbe ana kaharibu, yeye kaharibu. Na hata kule.